Just looking at Sean Dyche as well there, thinking game management to
Katika mojawapo ya majumba ya kamari ya mchezo wa soka nchini Uganda, mashabiki wanafuatilia kwa makini mechi, lakini si kwamba wanaburudishwa na jinsi mechi hiyo inavyosakatwa, ila matokeo yake. Matokeo au wakati bao linapofungwa ndipo mhusika atabaini kama siku hiyo amefanikiwa kupata faida kutokana na fedha alizowekeza. Kwa ufupi, uraibu huu unazingatia zaidi mapato ya kifedha.
Wanapenda sana pesa au sio? Au haupendi sana mpira au wanapenda mpira. Kwa juli sasa unaweza ona mtu kama anaweza kuwa na mashabiki ya Manchester United au ya Arsenal. Kama anaona Arsenal inaenda cheza, yeye anaweza punga pia Arsenal, watu wanaenda piga yeye tena kama yeye mshabiki ya Arsenal. Naona sasa hapo mimi naona ti watu au hapana nataka mpira sana. Hiyo
Kulingana na takwimu, kati ya wanaume watano Uganda, angalau wawili hushiriki kamari hii. Mara nyingi utawakuta na risiti wakifuatilia matokeo na kusherehekea ushindi.
Kati bino kati.
Hizi zote ni risiti za siku moja. Nilitarajia kupata takriban milioni 1 na serikali inapata kodi pia. Kwa kuwa serikali inatoza kodi ya asilimia 15 kwa kila manunuzi ya risiti, sheria na kanuni za kucheza mchezo huo hazijatiliwa mkazo kama inavyostahili. Kwa mfano, watu chini ya umri wa miaka 21 hawaruhusiwi kushiriki katika kamari hii, lakini unakuta kuwa idadi ya walio chini ya miaka hiyo ndio wengi.
Goro nnya. Kitegeera bwekuba goolo nnya nekuba
Timu moja ikishinda kwa mabao 4, ikiwa ni Liverpool itashinda Arsenal, unaweza kupata shilingi zako 50,000 au 60,000. Inategemea ni kiasi gani dalali wa kamari aliwekeza. Hata unaweza kupata laki zako 7 au 4, inategemea.
goolo bwe ziti awo oliira ddala nofuna emitwaro yo oba 70 oba 40 kisinziira.
Kamari hii ya bahati nasibu inaelezewa kuwa chanzo cha baadhi ya watu kujipatia utajiri, na ndio maana wengine wana matumaini makubwa kwamba pia watashinda fursa yao itakapowadia.
sasa kama unataka pesa, unaweza weka 10,000 yako, unapata laki yako 2 au 5, naona mara moja. Kama wewe bado uhangaika sana na mambo ya shughuli kuenda hapa kuenda huko, hapo unaweka tu 10,000 yako, unapata laki yako 2.
Biashara hii ya kamari imechangia pia kwa wamiliki wengi wa majumba kuingiza kipato kutokana na makampuni yanayokodi wakihakikishiwa kupata kodi ya mwisho wa mwezi bila kucheleweshwa. Kwa hiyo, mwito wa kudhibiti biashara hiyo mara nyingi haungwi mkono na wafanyabiashara wanaonufaika kwa njia moja au nyingine.